So how are you doing guys? So hapa panaitwa Lumakanda Junction. Hii ni barabara ya kwenda kule Kakamega, pale ambapo tumetokea. Huku kwingine juu ni kwenda Eldoret. So tuko hapa, tumekuja kutembea kwa boma la mwenda zake ambaye ni Jirongo. Hii ndio barabara ambayo inaenda kwake, kuteremka kule chini. So hivi ndivyo kunakaa hapa. Nataka tuchukue maoni ya wananchi hapa kidogo, lakini wengi wameogopa, ni kama hawajaona wanahabari so far. So hii ndio barabara ambayo inaelekea kwake. Tutaweza kuelekea moja kwa moja tuone shughuli zipi ambazo zinafanyika kule kwake kwenye boma, alafu kisha baadaye tutaweza kurudi hapa tuchukue maoni ya wananchi moja kwa moja. Okay. Yeah, so wacha tuchukue maoni ya wananchi hapa juu tuone wanasemaje. Oh, wanataka kuongea. Hebu tuchukue maoni ya wananchi hapa.
Kwa majina naitwa Vincent mwana Lumakanda. Nimekaa hapa Lumakanda since 1992 mpaka saa hizi. Mimi kwa ufupi naweza sema hivi, Bwana Jirongo mimi namtambua kwa wakati ule alikuwa anatusponsor upande wa mpira na alitoa mpaka akatuwekea ile nini Jirongo Cup. Kama mlikuwa mnajua Jirongo Cup, Jirongo ndiye alikuwa mdhamini wa hiyo cup hiyo wakati hiyo. Mengi tunamjua. Hata pesa hizi Jirongo pesa 500 hii Ilikuwa inaitwa Jirongo.
Ilikuwa inaitwa Jirongo hiyo.
So hiyo wakati hata sisi hiyo wakati tukukuwa tunajua hizo pesa zinakujaje, lakini ulikuwa unapita tu hivi, hiyo wakati unapewa kama 500 elfu inakusaidia mahali. So mi nilikuwa namjua sana Bwana Jirongo na ametusaidia sana hapa Lumakanda.
Naam, ni kitu gani ambacho mheshimiwa au mwenda zake Bwana Cyrus Jirongo aliweza kufanya na utaweza kumkumbuka sana siku zote?
Nimesema hapo awali alitudhamini kama vijana hapo nyuma kwa kuzindua Jirongo Cup. Kwa hivyo hapo alitusaidia kama vijana.
Kifo chake kina mambo mengi ambayo kwa sasa yanaendelea. Wengi wanasema ni ajali, wengine wanasema ilikuwa ni setup. Hivi nyinyi wakazi wa eneo hili mnachukuliaje kifo cha mwenda zake?
Hapo siwezi enda sana manake sisi tulikuwa hapa Lumakanda, hatukuweza kujua huko ilifanyika aje. Ni vile sisi unaweza baadhi yetu sisi ni maboda hapa. Unaweza kuwa unasafiri 1 2 ukakutana na yako na ukaenda. So siwezi changia hapo sana sababu sijui vile kulienda huko.
Kwa majina najulikana kama Jackson Etakwa ama jina la utani wa Anja. Hakika kifo cha CJ sisi kama wakazi wa Lumakanda kimetuhuzunisha sana. Maana huyo jamaa wakati alikuwa anakuja hapa nyumbani alikuwa anajua kuna vijana wake hapa, lazima angesimama hapa stage ajue tunakaa namna gani. So upande huo pia sisi kama wana bodaboda wa hapa tunaenda kuumia. Na kama mzaliwa wa hapa Lumakanda, jinsi hapo awali mmeweza kusikia mambo ya Jirongo Cup. Kwa hakika kama hukukuwa wakati huo huwezi ukaelewa, lakini wenye tulikuwa wandani wa mpira tumehuzunika. Na kitu kimoja ambacho nitakumbuka CJ kwa ukweli kabisa, miaka yangu yote ya hapa duniani, hata mimi mwenyewe, stima ya kwanza kabisa kuletwa hapa Lumakanda ililetwa na CJ. Kwa hivyo tumehuzunika sana. Ni hayo tu.
Naam, kuna mambo mengi sana yametokea. Wanasema kwamba CJ aliweza kupatikana na ajali, wengine wanasema kwamba iweje ni ajali na alikuwa Nairobi. Hivi nyinyi kama wakazi wa eneo hili au majirani wake, kifo chake mmekichukulia vipi?
Kwa hakika mambo ya kifo ndio maana wanasema hakuna ajuaye siku, saa wala tarehe. So sisi tumeichukulia tu hivyo, ni yeye mwenyewe na Mungu wake ndiye anajua chenye kilitokea. Sisi ni huzuni tu, wacha tuzidi kuomboleza kwa amani.
Ombi lako kwa serikali?
Kwa saizi wacha tu serikali tusaidie, tupee huyu jamaa mkono wa buriani unaofaa, maana huyu jamaa alikuwa mtu wa watu.
Kwa majina naitwa Boniface Masheti Lugaziwa, natoka zile sehemu za Marakusi, na mimi nimemjua Jirongo tangu nikiwa mdogo.
Jirongo alikuwa mzuri sana. Upande wa vijana alikuwa anatupatia hizi kofia, wamama walikuwa wanapewa vikapu na maleso. Nilikuwa namtambua kwa kitu moja, kwa hii noti ya shilingi 500. Ungekuja pale angekupatia 500, 200 hapana. Kitu cha pili, niko na maswali kuhusu ile accident ilijifanyika huko. Swali la kwanza nataka niulize, hiyo basi kama ilitoka huko Nairobi, hiyo wakati yote ilikuwa wapi? Ingekuwa inatakana ikuwe imepita hiyo sehemu hizo masaa. Na kulingana na hiyo time wanasema kwamba aligongwa karibu saa 8 na 40 hapo, ilikuwa inafanya nini? Swali la pili nataka niulize kwamba ile jam saa 8 nani alikuwa ameweka jam kwa barabara? Ndio mheshimiwa akafanya nini? Aka overtake. Swali la tatu, je, wakati mheshimiwa aligonga ile gari mara hiyo hiyo, kwani abiria hawakustuka? Hakuna kitu ilijifanyika, dereva peke yake ndio aliongea. Hiyo ndio yangu tu peke yake.
Naam, kulingana na wewe unahisi kwamba labda kuna mkono wa mtu ambao umehusika katika kifo cha mwenda zake Bwana Cyrus Jirongo?
Siwezi nikasema mkono wa mtu umehusika, lakini Mungu tu ndio mwenyewe ndiye anajua, sababu ilishafanyika, hakuna venye nitakatiza.
Ombi lako kuu katika serikali kabla ya mazishi ya mwenda zake Bwana CJ na hata baada ya mazishi yake, ombi lako ni lipi kwa serikali?
Ningependa tu kuambia serikali hivi, vile walifanyia tu baba, pia tena wafanyie CJ, wamuweke vizuri, watu wakuje tumuone tena, wamtembeze hapa, hata hii njia ya Lumakanda waandike kwa CJ. Maneno ya kuandika ati oh governor, hapana, waandike CJ.
Naam, kulingana na wewe unaomba serikali iweze kumzika Bwana Cyrus Jirongo na mazishi ya state funeral.
Ndivyo, kwa sababu alikuwa mheshimiwa, lazima azikwe kama state funeral, sababu hata yeye pia tena alitaka kusimama urais.
Kwa majina najulikana kama Dickson Waga, mimi ni mkaaji wa Lumakanda, eneo la Lumakanda, na tumesikitika sana na kifo cha Mheshimiwa Jirongo ambaye ni amekuwa mbunge wetu kwa mihula miwili, lakini tunasema yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasikitika sana.
Naam. Kifo cha mwenda zake wewe binafsi umekichukulia vipi?
Nimekichukulia kama kifo cha kawaida tu, maana ni ajali na huwezi sema labda kuna chochote, kwa sababu kwa kawaida hivyo tunayaona hivyo, isipokuwa tunalalamikia hali ya mabarabara zetu, maana hizi barabara licha ya kwamba maeneo yale yalikotokea ajali ni sehemu mbili, lakini kwamba tunahitaji barabara hiyo iweze kupanuliwa, maana ni barabara ambayo ni very very busy, ni barabara ambayo inabeba magari mengi na inahitajika kufanyiwa upanuzi ili tusiwe na ajali nyingi kama hizo.
Naam, kifo cha mwenda zake ulikipokea vipi?
Tulikipokea kwa mshtuko, maana hatukukitarajia, lakini kwa sababu ilikuwa ni ajali barabarani, basi tukaikielewa hivyo tu.
Naam, tutarajie nini wakati huu wa maombolezi ya mwenda zake Bwana CJ?
Tutarajie hali ya utulivu, maana amekuwa kiongozi hitajika, kwa sababu maeneo ya magharibi yeye ni mmojawapo wa viongozi ambao ni wa upeo wa juu, na kama mkaji wa upande huu wetu wa Lumakanda Lugari, apewe heshima zake.
Okay, ombi lako kwa serikali wakati wa maombolezi na hata baada ya maombolezi?
Ombi langu tu ni kwamba serikali isije ikaleta watu wasije wakaleta mambo mengi, maana wanasiasa wanajaribu kuanza kuingiza mambo mengi ya kwamba oh, kuna mambo mengine, lakini watupe nafasi ya kuomboleza, maana ni kiongozi na tumempoteza na ni kiongozi mzuri.
Naam, shukran sana na tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Kwa majina anajulikana kama Nyumba Kumi Lumakanda Stage. Mimi mwenyewe nahisi kuhuzunika sana kwa kifo cha Mheshimiwa Cyrus Jirongo juu nimepoteza pakubwa sana. Tena mwana Lugari nimepoteza pakubwa na ninahuzunika ndani ya moyo wangu kwa kuwa amekuwa kiongozi, mtu mwenye amekuwa na maadili mema na mipangilio katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa upande wangu bado nahuzunika.
Kwa upande wa Lugari na entrance hapa, sisi tuko mpaka Uasin Gishu na Kakamega County, tumepoteza kama majirani, na ningeomba kama serikali ingeangalia ndani yetu na itutetee na itusaidie, kwa ajili tumepoteza kiongozi ambaye tulikuwa tunafikiria kesho ndio angeongoza Waluhya Western Region.
Naam. Umetuambia hapo awali kwamba wewe ni baadhi ya viongozi wa nyumba kumi.
Yes.
Wakazi ambao au wananchi ambao watakuja katika maombolezi watarajie nini katika masuala ya ulinzi?
Ulinzi hatuna tatizo juu katika safu ya ulinzi hapa Lumakanda hatuko vibaya. Tunaangalia ulinzi wetu iko salama, tuko karibu, tuko katikati ya, yani tuko katika neighbor na president. Sasa ulinzi wetu hapa Lumakanda Lugari katika maombolezi ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo tuko na ulinzi wa kutosha. Tunajua Mheshimiwa Rais anatoka karibu, ni jirani na amekuwa mwandani wake, amekuwa PA wake, na sasa hizi ni rais, na tunaomba ulinzi, sisi tuko sawa, hatuna mambo mengine tutakuwa na wasiwasi na mambo na ulinzi.